This is BMTV online channel.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Icon TV, mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini leo ni Februari 7, 2020 na karibu sana tuweze kuyasoma kwa pamoja vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri asubuhi ya leo. Na mkononi mwangu nipo na gazeti la Mwananchi, lakini nipo na gazeti la Tanzania Daima, lakini pia nipo na gazeti la Nipashe, nipo na gazeti la Habari Leo, lakini pamoja na gazeti la Mtanzania. Na nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele limeandika Membe adokeza hoja alizohojiwa afurahia, JPM awashukia marungu wapelelezi kuchelewesha kesi. Lakini habari hii inapatikana ukurasa wa pili, lakini chini wameandika TCRA yaja na kingamuzi cha TV zote, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Mbowe ambana Majaliwa mikutano ya hadhara, tume huru ya uchaguzi, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa tano wa gazeti la Mwananchi. Hili ni gazeti la Mwananchi kama unavyoona ukurasa wa mbele lilivyoandikwa. Lakini nikiacha gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Tanzania Daima ambalo ukurasa la mbele limeandika Membe arusha makombola matatu CCM, haojiwa kwa saa 3, haojiwa kwa saa 5 Dodoma. Leo ni zamu ya Kinana pamoja na Makamba. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima kama unavyoliona. Lakini Mbowe amtesa waziri mkuu bungeni na ambana tume uhuru ya uchaguzi, azuia zuio la vyama vya siasa, na ni habari ambayo inapatikana pia ukurasa wa 5. Lakini mkakati wa kumzuia Maalim Seif Sharif Hamad urais wa Zanzibar wafichuka, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini mbunge Bwege, tutaendelea kushtaki nje. Magufuli, wanaochelewesha kesi walaaniwe, na ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Fisi azua kizaazaa Kahama, watu wakimbia makazi, na ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Mahenge yaongoza ugonjwa wa kifafa, serikali yakerwa na madudu ya waamuzi VPL, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima kama unavyoliona pia. Lakini pia tupo na gazeti la Nipashe ambalo ukurasa wa mbele kabisa limeandika saa 5 dakika 30 za Membe kikangoni. Ulikuwa ni mjadala mzuri, adai amefurahia kutoa maoni yake kuimarisha chama, na ni habari ambayo inapatikana pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na JPM awashukia wapelelezi utitiri wa mahabusu magerezani, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo ambayo pia naiona hapa, Simba yapiga hesabu kali JKT, na ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili. Waajiri waburuzwa mahakamani kisa ni NSSF, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini waziri mkuu amjibu Mbowe kuhusu tume huru ya uchaguzi, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili, na kama unavyoona pia gazeti la Nipashe ninavyokuonyesha hapa mbele. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo limeandika Membe haojiwa saa 5 asema roho kwatu, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Majaliwa acharuka bili kubwa ya maji, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. JPM akerwa na wapelelezi wa kesi, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa pili. Kabudi hatoa msimamo haki za binadamu, ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini naona pia habari ya michezo ambayo imeandika TFF yaingia mwamuzi, TFF yafungia mwamuzi miaka 3. Benki ya Dunia Tanzania sasa mambo ni safi, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo kama unavyoliona pia ukurasa zake za mbele ambavyo lilivyoandika. Lakini nipo na gazeti la Mtanzania Fikra Akinifu, Membe pasua kichwa, haujiwa kwa saa 5, kamati ya Mangula aeleza furaha yake na jinsi alivyoishauri CCM, asema akishiba ataendelea kutoa mengine ya moyoni. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia kesi ya uhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria, ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 7. Nafikiri ilikuwa ni siku ya jana ambayo mgeni rasmi alikuwa ni mheshimiwa mgeni rasmi wetu ambaye alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini Majaliwa Mbowe wavutana mikutano ya hadhara, tume huru ya uchaguzi, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Akinifu. Na hayo ni magazeti ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Nikushukuru pia sana kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Dani Kabomo. Nimshukuru Kesi ambaye anatuwezesha sisi kuweza kusoma magazeti haya kutokea moja kwa moja katika kituo cha mabasi cha Makumbusho. Endelea kufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter.
This is BMTV online channel.